Akizungumza mara baada ya kuwapatia mafunzo ya kujikinga na vitendo vya udhalilishaji wanafunzi huko katika ukumbi wa skuli ya Marumbi, msaidizi wa programu ya jinsia kutoka Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Sharifa Abed Salum, amesema elimu hiyo itasaidia kuihamasisha jamii kutambua vitendo hivyo. Amesema kuwa kutokana na taaluma hiyo waliopatiwa wanafunzi hao, ipo haja ya kuwapa mashirikiano ya kutosha ili kuwawezesha kupambana ipasavyo wanapokabiliwa na matukio hatarishi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Lengo hasa ni watoto kwanza wajue hili tu, pengine wanasikia ndani ya mawio, wanasikia watu, lakini pengine wao hasa hawajui nini maana ya udhalilishaji. Kwa hivyo wajue maana ya udhalilishaji ni nini, sababu zinazopelekea kupata mtu udhalilishaji ni kitu gani. Wanaweza kutuambia maeneo yale ambayo yanakuwa hatarishi kwa wao katika hii programu yetu. Lakini pia tunazungumza nao, je, jinsi ambayo wataweza wao kujikinga na wafanye nini jambo hili linavyotokea.
Akitoa elimu kwa wanafunzi wa skuli hiyo, afisa hifadhi ya mtoto idara ya wazee na ustawi wa jamii Mkasi Abdallah Rajab ameshauri kuongezwa mikakati ya kupambana na vitendo hivyo ambavyo vimeonekana kuleta athari kwa watoto na kuharibu malengo ya maisha yao ya baadaye. Naye mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja, mkaguzi msaidizi wa polisi Ali Mohamed Othman amewataka wanafunzi kujifunza matendo mazuri ambayo yatawasaidia katika kujiepusha na vitendo viovu yakiwemo makosa ya jinai.
Hapo mnatakiwa sasa muhifadhi huo utu wenu, ili mwisho wa siku sasa muwe mmesoma vizuri, na ukiwa umesoma vizuri maana yake utakuwa una uwezo wa kuchagua mume gani ya kuoa. Ukiwa hukusoma, umekwenda hapo umebounce form 2, umebakia kuwa ni mtoto wa mtaani. Watakuja, watawashawishi, watawapitia, mwisho wa siku washapita watu wanne watano, wewe huna soko tena. Na hayo mkiyatazama, mkifumba macho, mkitazama jamii yenu kwa mitaani, mtaona watu wa namna hiyo wako wengi. Kweli si kweli? Acheni.
Aidha, amefahamisha kuwa baadhi ya kesi zinazoshindwa kupatiwa suluhisho kutokana na jamii kushindwa kutoa ushahidi wanapofika katika vyombo vya sheria, jambo ambalo linapelekea kutomalizika kwa vitendo vya udhalilishaji. Hata hivyo, walimu wa skuli hiyo nao wameiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuingiza somo la udhalilishaji wa jinsia katika mitaala ya elimu ili kuwawezesha watoto kupata uelewa mapema wa kujilinda na kujikinga na vitendo hivyo katika jamii.
Hili kwa namna lilivyovumbuka, kwa namna lilivyokuja, basi ni pahala pake kuliweka sawa au kulitolea fatwa katika mitaala. Ni somo maalum linalohusiana na haya mambo ya udhalilishaji, lieleweke mapema, lieleweke mapema kwamba likoje, linatokea na hatari zake, ili mwanafunzi aelewe mapema toka darasa la pili la kwanza huko kwamba ala, kumbe ukifanya hivi kuna matokeo haya.
Sadam Seif, ZCTV, habari.